Meneja wake wa Kings Music yuko hapa, Aidan usiniangushe. Uko na mfalme CEO, njoo hapa useme Kings Music wanachangia kiasi cha shilingi ngapi? Makofi kwao.
King Kiba.
Aidan tafadhali karibu.
Yes, King Kiba.
Tufanye haraka haraka, tuko nyuma ya muda. Tafadhali CEO, itakupendeza kuinuka. Ali Kiba. Watu wa maana kabisa hao.
Mtu wa maana kabisa Alikiba.
Hiyo kutoka wapi? Kutoka wapi?
Waache.
Anatoka wapi?
Ah, King.
Anatoka?
Ndugu yangu. Mtu wa maana kabisa.
Kings Music wakiongozwa na Ali Kiba
Ah, sawa.
Eh?
wako bega kwa bega kwenye hili pia.
Anamsumbua sana Diamond huyu. King Kiba, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Huyu ndo mfalme wetu wa muziki wa Bongo Flava. Huyu.
Haya, asante. Twende.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote mliokuwepo hapa, itifaki izingatiwe. Sisi kama Kings Music tutatoa milioni 20.
Maokoto hayo.
Alikiba milioni 20. Piga makofi mengi kwa msanii wetu.
Hesabu, hesabu.
Vizuri sana.
Mwache, mwache, mwache.
Joti, usitaje watu ambao hukuongea nao. Mheshimiwa Msigwa, unaweza kutuelekeza tuelekee wapi?
Sasa tunaendelea na wafanyabiashara wa sekta ya madini.
Madini,
Watu wa madini. Tunaomba mkono watu wa madini.
GGM.
GGM. Watu wa madini popote mlipo mnyoshe mkono ili tuwafuate tuletee mic.
wawakilishi wa madini
Sijaona mkono hapo. Kumbuka ukitajwa na waziri mkuu hata kama haupo hapa, kesho tuko ofisini. Sisi tumemaliza.
kabisa. Mheshimiwa Msigwa, haukualika hawa?
Wamealikwa lakini ni foleni.
Sekta ya madini hawa wametoa kwenye mtandao na orodha yao itapelekwa kwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ili iweze kuorodheshwa.
Okay.
Nashukuru.
Sasa tunaenda waheshimiwa mabalozi ambao wameungana nasi, wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Please, ladies and gentlemen,
Ambassadors
please, you are warmly welcome.
Tunamwona Mheshimiwa balozi kutoka Uturuki, karibu.
You are warmly welcome.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani Kiswahili changu dhaifu, lakini we are already in touch with the Mr. Wallace from the Tanzanian Football Federation. Inshallah, we will plan a camp in Turkey with the Tanzanian football national team. Nashukuru sana.
Nisaidie, amesema kuwa wao watatusaidia kempi pale Uturuki kwa nchi yetu, kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania.
ya Tanzania.
Kwa wataisponsor kempu pale Uturuki.
Nice one.
Mabalozi, let us proceed.
Hakusema kuhusu hela huyu.
It's your time, my brother.
Tunataka tujue tunao mabalozi pia hapa. Okay?
Mheshimiwa Msigwa, tungeendelea.
Samani, samani. Sasa narudi kwa kifua mbele. Airtel bwana anataka kunifezesha. Wamenirudisha Airtel. Nimepigiwa simu sasa hivi kwamba Airtel wao watatoa milioni 30. Hatari hiyo. Tuendelee, tuendelee. Shuti moja.
Mheshimiwa Waziri,
Ndio.
baada ya mabalozi tunaomba maelekezo.
Baada ya mabalozi sasa nilidhani tupite meza kwa meza.
Swadakta.
Yes, na mimi nilikuwa nataka hapo hapo.
Swadakta.
Sasa tuanze huku juu twende.
Tuanze huku.
Tuanzie?
Hii hapa meza.
Tuanzie hapa kwenye meza.
Tuanzie hapa. Msije mkaniangusha tafadhalini. Haya.